Kumtukuza Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Twende mbele za Bwana tumshukuru Bwana kwa ulinzi wake tokea siku ya jana tulipoondoka mahali hapa asubuhi. Bwana ametulinda, amekuwa pamoja nasi. Mwambie Baba asante kwa ulinzi wako. Ikiwa unajua kwamba ni Mungu aliyekulinda, ikiwa unajua kwamba ni Mungu aliyekupigania, ikiwa unajua kwamba ni Mungu aliyekuwa upande wako hata kuepusha na mipango ambayo maadui zako walipanga juu yako, unaweza kumwambia Baba asante kwa ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uweza, Baba usibarika Bwana, asubuhi ya leo e Bwana, tuko mbele zako tukikushukuru tukisema asante Bwana kwa ulinzi wako Jehova tokea siku ya jana tulipoondoka mahali hapo e Bwana, umetulinda, umetupigania Jehova. Watoto wako e Bwana, tumekwenda mashuleni, tumekwenda e Bwana kila mahali ambapo ulipotuamuru kwenda siku ya jana. Baba, ulinzi wako umekuwa pamoja nasi, hukuruhusu hatua zetu zisogezwe, hukuruhusu maisha yetu yaharibiwe, hata wachawi na washirikina, hata nguvu za giza zilipopanga vita ili kuharibu maisha yetu. Baba, ulinzi wako umekuwa juu yetu, umelinda familia zetu, umelinda watoto wetu, umelinda watu wa nyumbani mwetu. Baba, tunakushukuru kwa ulinzi wako e Bwana, umelinda kazi zetu, umelinda biashara zetu. Mwana wa Mungu, mshukuru Bwana kwa ajili ya kazi yako, kwa maana kuna wengine ambao kazi zao hazijafika siku ya leo, zimeishia siku ya jana. Kuna wengine ambao biashara zao hazijafika siku ya leo, zimeishia siku ya jana. Unaweza kumwambia Baba asante kwa ulinzi wako. Kuna wengine huduma zao hazijafika siku ya leo, zimeishia siku ya jana. Unaweza kumwambia Baba asante. Baba asante kwa ulinzi wako juu ya huduma yetu ya Redeemers Assembly Church Mission na washirika wake wote. Bwana umetulinda, umetupigania. Baba asante, asante Mungu mwenye uweza, asante Bwana kwa ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, haitoshi kuyazungumza yote uliyotenda yaliyohakikisha usalama wetu, lakini Baba, kwa kutambua ni wewe uliyetulinda, Baba asante, asante Bwana. Nenda mbele zaidi, mwambie Baba asante kwa afya ulio nayo, mwambie Baba asante kwa uzima ulio nao. Kuna wengine hawana afya kama ulio nayo, kuna wengine hawana uzima kama ulio nao. Unaweza kumwambia Baba asante kwa afya, mwambie Baba asante kwa uzima katika jina la Yesu Kristo. Baba, asubuhi ya leo tuko mbele zako e Bwana, tukikushukuru tukisema asante Bwana kwa uzima uliotupatia, asante Bwana kwa afya uliotupatia, kwa maana wako wengi Bwana ambao hawakufika siku ya leo. Kuna wengine Bwana ilipofika saa 5:59 uhai wao uliondoka, lakini sisi Bwana ukatupa neema kufika saa 6 kamili ili kuiona siku ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa afya, asante Bwana kwa afya, asante Bwana kwa afya katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, haijalishi afya yako iko namna gani, mwambie Baba asante, kwa maana sema kwamba iweni watu wa shukrani, shukuruni kwa kila jambo, kwa maana kuna wengine ambao walitamani kuwa na afya ulionayo lakini hawajaweza, lakini wewe Mungu amekupa neema kuwa hivyo ulivyo. Unaweza kumwambia Baba asante. Baba, asubuhi ya leo Bwana tunapaza sauti zetu tukikushukuru Bwana kwa afya katika jina la Yesu Kristo. Nenda mbele zaidi, mwambie Baba asante kwa upaji wake wa kiungu alioachilia juu yako. Bwana amekuvisha, amekulisha, amekunywesha, amekupa fedha, ameachilia baraka mbalimbali, ameachilia upaji wake wa kiungu, si kwa nguvu zako, si kwa maarifa yako, si kwa hekima yako. Mwambie Baba asante kwa upaji wa kiungu ulioachilia juu ya maisha yangu. Baba, kama huduma tunakushukuru Bwana kwa upaji wako wa kiungu ulioachilia juu ya huduma yetu na washirika wetu. Bwana.
Wa Redeemer's Assembly Church Mission. Baba, asante kwa upaji wako, asante Bwana kwa upaji wako katika jina la Yesu Kristo. Nenda mbele zaidi, mwambie Baba asante kwa neema ya wokovu, kwa neema ya wokovu. Bwana ameimarisha wokovu ndani yako. Mwambie Baba asante. Kuna wengine wamerudi nyuma, lakini wewe Baba amekupa neema ya kuendelea mbele bila kuvunjika moyo, bila kukata tamaa. Mwambie Baba asante kwa neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa neema ya wokovu Bwana ambayo Jehova umeendelea kuachilia juu ya maisha yetu. Asante Bwana, kwa maana hukuruhusu tuanguke, hukuruhusu tuharibiwe na adui, hukuruhusu tuache wokovu, hukuruhusu tuache imani, hata katika changamoto, hata katika vita, hata katika majaribu, hata katika hali mbalimbali. Baba, umeimarisha wokovu wetu e Bwana. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana kwa upendo wako juu ya maisha yako. Mwambie Baba asante kwa kunipenda. Mwambie Baba asante kwa kunipenda. Mwana wa Mungu, bila upendo wa Bwana, bila upendo wa Bwana usingekuwa hivyo ulivyo, maisha yako asingekuwa hivyo alivyo, uchumi wako, biashara zako, kazi yako isingekuwa hivyo ulivyo. Ni upendo wa Bwana. Baba, asante Bwana kwa kuipenda huduma yetu ya Redeemer's Assembly Church Mission. Asante Bwana na kwa kulipenda kanisa lako. Asante Bwana kwa kuwapenda washirika wetu. Asante Bwana, tunakushukuru kwa upendo wako Bwana juu ya kila moja moja aliyoko mahali hapa na kila moja moja aliyejiungamanisha katika maombi haya. Baba, asante kwa upendo wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nenda mbele zaidi, mwambie Baba asante kwa kunipa siku ya leo. Mwambie Baba asante kwa kukupa neema kuiona siku ya leo. Mshukuru Bwana kwa kukupa neema kuiona siku ya leo, kwa maana kuna wengi waliotamani kuiona siku ya leo lakini hawakuweza. Lakini mimi na wewe Bwana ametupa neema kuiona siku ya leo. Tumwambie Baba asante. Paza sauti yako ya shukrani, tuinue sauti zetu mbele za Bwana tukimshukuru Bwana kwa neema yake aliyoachilia hata kutuwezesha kuiona siku ya leo. Baba, asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana Baba tunatambua ya kwamba kuiona siku ya leo si kwa nguvu zetu, si kwa maarifa yetu, si kwa uwezo wetu, wala hakuna chochote ambacho tumefanya ambacho kingeweza kukushawishi wewe hata kutupa kibali kuiona siku ya leo, kwa maana kila tunayotenda tunaamini kwamba kuna wengi ambao wanafanya bora kuliko sisi, lakini Baba, kwa rehema zako, kwa upendo wako Bwana, umetupa hii nafasi kuiona siku ya leo. Tunakushukuru, tunasema asante. Asante Bwana kwa kuzipa biashara zetu kuiona siku ya leo. Asante Bwana kwa kuzipa kazi zetu kuiona siku ya leo. Asante Bwana kwa kuipa huduma yetu ya Redeemer's Assembly Church Mission kuiona siku ya leo. Tunakushukuru Bwana. Asante Bwana, asante Bwana kwa kumpa neema mtumishi wako baba yetu Apostle Emmanuel Simiyu Mchuta na familia yake kuiona siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya familia zote za washirika wetu, kwa maana Baba umetupa neema kuiona siku ya leo. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, kwa maana Baba umetuagiza kwenye Zaburi 100 mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Nasi Baba tunakushukuru. Hakika Baba ni mengi ambayo umetenda ambayo hayatoshi kuelezea mahali hapa, lakini Baba ni wewe umetenda yote. Kwa pamoja tunasema asante, kwa pamoja tunasema asante Bwana kwa yote ambayo umetenda, ambao macho yetu ya damu na nyama yaliona, mengine macho yetu ya damu na nyama kuiona, lakini Baba umetenda. Tunakushukuru, tunasema asante. Twende mbele zaidi baada ya kumshukuru Bwana Kwa yote utendea. Mwambie twende mbele za Bwana tukaikomboe siku ya leo, tukaitoe katika mikono ya adui, tukaitoe katika mikono ya wachawi, tukaitoe katika mikono ya washirikina, tuikabidhi mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapoingia katika siku ya leo ulioifanya, kwa maana ukasema kwamba hii ndio siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kuishangilia. Baba, tazama katika siku ya leo Bwana ulioifanya. Baba, ikiwa kuna mipango yote ya uovu iliyofungamanishwa ndani ya siku ya leo, hiyo mipango ya uovu tunaibatilisha kwa damu ya Yesu. Siku ya leo tunaitoa katika mipango ya wachawi. Siku ya leo tunaitoa katika mipango ya waganga kienyeji. Siku ya leo tunaitoa katika mipango ya majini. Siku ya leo tunaitoa katika mipango ya ajali. Siku ya leo tunaitoa katika mipango ya uovu. Kila uovu uliopangwa siku ya leo tunaubatilisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka kwamba siku ya leo ya Jumatano haitatumiwa na adui kuharibu maisha yetu. Siku ya leo ya Jumatano haitatumiwa na adui kuharibu kazi zetu, kuharibu watoto wetu, kuharibu watu wa nyumbani mwetu, kuharibu biashara zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa damu ya Yesu tunaharibu kila mipango yote ya giza iliyopangwa juu ya siku ya leo, haitatupata sisi na watoto wetu na watu wa nyumbani mwetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baada ya kuitoa siku yako katika mikono ya adui, anza kuikabidhi mikononi mwa Bwana. Mwambie Baba, siku ya leo uwe yote ndani ya yote. Siku ya leo ukaniongoze. Siku ya leo uso wako uende pamoja nami. Mwambie Baba, siku ya leo neema yako Bwana iende pamoja nami. Mwambie Baba, siku ya leo biashara yangu na ikabidhi mkono mwako, familia yangu na ikabidhi mkono mwako, afya yangu na ikabidhi mkono mwako. Jimimine mbele za Bwana kwa kadri Roho Mtakatifu anavyozidi kuachilia nguvu ndani yako ya maombi, ukikabidhi siku yako mikononi mwa Bwana. Mwana wa Mungu, ikabidhi siku, kwa maana wewe unayetambua mahali unapopita tofauti na mtu mwingine. Mwambie Baba, Baba, siku ya leo Bwana, kama huduma ya Redeemers Assembly Church Mission Bwana, tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Baba, washirika wetu tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, familia zetu tunazikabidhi mikononi mwako Bwana, biashara zetu, kazi zetu tunazikabidhi Bwana mikononi mwako Bwana, huduma yetu tunaikabidhi Bwana mikononi mwako Bwana. Baba, tunapoyakabidhi maisha yetu Bwana mikononi mwako Bwana. Baba, kila kitu chetu tunaikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Baba, tunatambua kwamba maisha yetu yakiwa mikononi mwako yako salama, yako salama, yako salama, yako salama, yako salama katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza kwa maana Baba, siku yetu imebarikiwa na i mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Kwa shukrani yako hiyo, Bwana ataifanya siku yako kuwa ya baraka katika jina la Yesu. Hutaona kupungukiwa wala kuishiwa katika jina la Yesu. Kama mnaamini, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele, kisha keti ili kwamba tuweze kuchukua maombi yetu asubuhi ya leo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu na Baba nyumbani kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kusimama asubuhi ya leo kwa ajili ya kuongoza maombi yaliyoko mbele yetu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu, hii ni wiki yetu ya malaika kazini. Haleluya. Malaika kazini. Malaika wapo kazini kutusaidia. Haleluya. Na ombi la kwanza ambalo utakwenda kulipeleka mbele za Bwana asubuhi ya leo ni kumwambia Baba, Baba, kwa msaada wa malaika awakutanishe washirika wetu, atukutanishe Na watu wa hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa hatima zetu. Hatima zetu Mungu ameziweka mahali. Kuna watu wameshikilia hatima zetu, hatima ya biashara yako, hatima ya uchumi wako. Huwezi kupata kazi hadi umekutana na mtu aliyebeba kazi yako. Huwezi kukutana na mteja kama mteja hajafika eneo lako la biashara. Lazima kuna nguvu ya kumleta, na hiyo nguvu unayohitaji ni msaada wa malaika. Ukisoma Biblia kwa hii kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 24 na ule mstari wa 7. Mwanzo 24 na ule mstari wa 7, utaona jinsi ambavyo Mwanzo 20 mstari wa 7 Biblia inasema kwamba Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii, yeye atampeleka malaika wake mbele yako. Huyu ni yule mtumishi wa Ibrahimu, wakati ambapo Ibrahim alikuwa amemwagiza kwamba akamposee binti yake. Sasa haya ni maelekezo ya Ibrahim anampatia. Anasema nitawapelekea uzao, anasema Bwana Mungu wa mbingu alinitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa. Aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii, yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea humo. Malaika atafanyeje? Malaika atafanyeje? Malaika wake atamtangulia, atakutangulia mbele yako. Ombi mahali hapa ni kuambia, Baba, kama ilivyokuwa kwa mjakazi wako Ibrahimu, kwa msaada wa malaika wiki hii wakutanishe washirika wetu na msaada na watu wa hatima yetu katika jina la Yesu. Simama hapo ulipo mwana wa Mungu, tukaombe ili ombi, tumwambie Baba, kwa msaada wa malaika atukutanishe na watu wa hatima zetu. Sema, Baba, kama ilivyokuwa kwa mjakazi wa Ibrahimu, kwa msaada wa malaika tukutanishe na wasaidizi wa hatima zetu, wa hatima zetu katika jina la Yesu. Nena mbele za Bwana kama jinsi ambavyo malaika alimkutanisha yule mjakazi na mtu wa hatima ya mtoto wa Ibrahimu. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, kwa msaada wa malaika nikutanishe na wasaidizi wa hatima yangu, hatima ya uchumi wako, hatima ya biashara yako, hatima ya familia yako, hatima ya kile ambacho Bwana ameweka mbele yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza, Baba usebarike Bwana asubuhi ya leo Bwana majeshi, tunapoiendea siku ya leo ndani ya wiki hii Bwana, tunakusihi Bwana juu ya washirika wetu, tunakusihi Bwana juu ya kila moja moja mahali hapa. Baba, kwa msaada wa malaika tukutanishe Bwana na wasaidizi wa hatima zetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Baba, wewe ndiye Mungu unayejua watu waliobeba kazi zetu, wewe ndiye Mungu unayejua watu waliobeba hatima ya biashara zetu, wewe ndiye Mungu unayejua watu waliobeba hatima ya familia zetu, hatima ya uchumi wetu. Baba, kwa msaada wa malaika ukatukutanishe na wasaidizi wa hatima zetu tunapoondoka Bwana asubuhi ya leo na kuelekea katika majukumu mbalimbali Bwana, tunakusihi Bwana kila moja moja ukatukutanishe na watu sahihi watakaotupeleka katika mafanikio yetu ya kibiashara. Utakutanishe na watu sahihi waliobeba na hatima zetu za kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa malaika, kwa msaada wa malaika. Baba, kwa msaada wa malaika akatuongoze katika njia ambayo itakatupeleka kukutana wasaidizi wa hatima zetu. Baba, kwa msaada wa malaika akatufahamishe yatupasa kutenda ili kukutana na wasaidizi wa hatima zetu. Kwa maana Baba, tunatambua kwamba bila msaada wako, kwa msaada wa malaika Sisi tutapishana na watu wa hatima zetu. Na ndio maana Baba, asubuhi ya leo tunaimimina mioyo yetu mbele zako, tuikuhitaji Bwana kwa msaada wa malaika, ukatukutanishe na wasaidizi wa hatima zetu. Kwa maana Baba, tunatambua kwamba wako watu waliobeba fedha yetu, wako watu waliobeba hatima ya kazi zetu, wako watu waliobeba hatima ya promotion zetu. Baba, tukutanishe kwa msaada wa malaika siku ya leo, wiki hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa msaada wa malaika ikutanishe huduma yetu na wasaidizi wa hatima ya huduma yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, usinyamaze. Baba, usinyamaze. Baba, usinyamaze siku ya leo. Baba, wewe ndiye Mungu unayejua mahitaji ya kila moja moja mahali hapa. Wewe ndiye Mungu unayejua njia za kila moja moja mahali hapa. Tunatambua kwamba bila msaada wako, bila msaada wa malaika tutapishana na watu wa hatima zetu. Ndio maana Baba, tuko mbele zako tukuhitaji Bwana, ukatukutanishe na wasaidizi na wasaidizi na wasaidizi wa hatima zetu katika jina la Yesu Kristo. Rama kapapapaseke riba kamparia raka papaseke ribo kosoko rama kantaboria rama kapaseke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tukutanishe, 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 tukutanishe na wasaidizi wa hatima zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa kutukutanisha na wasaidizi wa hatima zetu katika jina la Yesu Kristo. Tumemwomba Bwana. Hakika kwa msaada wa malaika utakutana wasaidizi wa hatima yako siku ya leo katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, haya maombi usiyachukulie rahisi. Ukipishana watu waliobeba baraka zako utahaso. Unaelewa? Lakini kama unatafuta kazi, lazima Mungu akutanishe na mtu aliyebeba hatima ya kazi yako. Unahitaji promotion, lazima Mungu akutanishe na mtu aliyebeba hatima ya promotion unayohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ili ombi hupaswi kulishia hapa hapa, unapaswa kuendelea mbele zaidi, ili kwamba kuliomba siku hadi siku hadi ukutane na wasaidizi wa hatima yako. Hapo ulipo kuna mtu ulikutana naye ndiye akakuongoza kuwepo katika uwepo wa Bwana mahali hapa. Yule sasa unaweza kusema Mungu niongeze zaidi na zaidi, nikutane na watu waliobeba hatima ya maisha yangu katika jina la Yesu. Naomba uketi tunapochukua ombi lingine mahali hapa. Watu wa Mungu, miongoni mwa mambo maeneo ambayo tunayohitaji msaada wa malaika ni eneo la ulinzi. Ni eneo la nini? La ulinzi. Ulimwengu huu umeharibika, umechafuka, umejaa mapepo, umejaa majini, umejaa vibwengo, umejaa uchawi, umejaa ushirikina. Unapita barabarani, kuna wengine unakutana nao, lakini sio watu. Unapita barabarani, adui amekusudia kuleta ajali. Nani anayejua kwamba kuna ajali mbele yako? Ni Mungu. Wewe huwezi usijue. So unahitaji msaada wa malaika, yeye ambaye ni roho. Wewe umevaa mwili. Yeye ambaye ni roho anayejua kwamba mbele yako kuna nini. Yule malaika ukimhitaji akachia ulinzi wako, ina kwamba chochote kikija kuharibu maisha yako hakiwezi kupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu malaika atakutangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Baba ametupa mfano wiki Jumapili iliyopita, akasema kwamba alipata ajali akiwa na familia na mama na mfanyakazi wa ndani na dereva na mtoto, lakini kwa msaada wa malaika walitoka kwenye ajali ambayo ilikuwa ni mbaya sana, bila hata kovu, bila hata damu, bila kuchubuka. Unajua ni kitu gani? Yule ni malaika alikuwa kazini. Kwa hata kama ile gari ilikuwa inageuka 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 likibiringita, inakwama malaika alikuwa amewakumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mwana wa Mungu unahitaji msaada wa malaika eneo la ulinzi. Haleluya. Haleluya.
Ukisoma Biblia, hususan tunapoelekea mwisho wa mwaka huu, ukisoma Biblia kile kitabu cha Zaburi 34 na ule mstari wa 7, Zaburi 34 na ule mstari wa 7, Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo. Unasikia? Hufanya nini? Hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Hufanya kituo. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipomwona mtu mbele za Bwana, tukamwambie kwa msaada wa malaika Bwana akapate kutulinda tunapoelekea mwisho wa mwaka huu. Sema, ee Baba, ee Baba, kwa msaada wa malaika tuzungukie, mzungukie kila mshirika wa Redeemers Assembly Church Mission na kumlinda yeye na familia yake dhidi ya uovu mwisho wa mwaka huu katika jina la Yesu. Nena mbele zaidi, tumwambie Baba, katika jina la Yesu, kwa msaada wa malaika, achilia ulinzi wako tunapoelekea mwisho wa mwaka huu. Watu wa Mungu, omba ili ombi kwa kumaanisha, omba ili ombi kwa moyo wako wote, omba ili ombi kwa nguvu zako zote, omba ili ombi kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote. Unahitaji ulinzi wa Bwana kwa msaada wa malaika katika jina la Yesu Kristo. Baba, asubuhi ya leo Bwana, tunapokuja mbele zako tunakuhitaji Bwana, kwa msaada wa malaika. Tunaomba Bwana ulinzi wako, ulinzi wako Bwana, tuingiapo na utokapo Bwana, ulinzi wako Bwana ukaimarishwe, ukaachie Bwana malaika wa ulinzi wakaachie ulinzi juu ya kila mshirika wetu, wakaachie ulinzi juu ya kila moja moja mahali hapo Bwana, tunapoelekea mwisho wa mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatulinde dhidi ya ajali za mwisho wa mwaka, ukatulinde dhidi ya kafara zinazotolewa na kuzimu tunapoelekea mwisho wa mwaka. Baba, ukatulinde dhidi ya kila uovu uliofungamanishwa juu ya mwisho ndani ya mwisho wa mwaka huu, ukatulinde Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa malaika, malaika wako Bwana wakaweke kituo, wakituzunguka, wakitulinda, wakisha usalama wetu. Baba, hata tukipanda vyombo vya usafiri ambavyo vilivyonuiziwa ya kwamba vitapata ajali, Baba, tunapopanda hivyo vyombo vya usafiri kwa msaada wa malaika, Baba, hizo ajali zikabatilishwe. Ulinzi wako Bwana uwe pamoja nasi. Baba, hata tukipita kwenye barabara zilizonuiziwa kuleta ajali, Baba, ukaweke washirika wetu salama Bwana, kwa msaada wa malaika katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapoelekea mwisho wa mwaka huu Bwana, kwa msaada wa malaika ukatulinde dhidi ya magonjwa ambukizi, ukatulinde dhidi ya magonjwa yanayotokana na hali ya hewa. Ulinzi wako Bwana, kwa msaada wa malaika, kwa msaada wa malaika ukatuongoze katika njia itakayohakikisha usalama wetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa msaada wa malaika tunakuhitaji Bwana, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana. Tunapoelekea mwisho wa mwaka huu tunahitaji Bwana ulinzi wako, tunahitaji Bwana ulinzi wako, tunahitaji Bwana ulinzi wako kwa msaada wa malaika. Malaika wa Bwana akamuongoze kila moja moja, akamlinde kila mshirika katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa msaada wa malaika ukaachilie Bwana ulinzi wako juu ya baba yetu Apostle Emmanuel Simiyu Mchuta na familia yake. Baba, kwa msaada wa malaika ukalinde kila kitu na wote wa nyumbani mwake. Baba, washirika wote wa huduma Bwana ukaachilie ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa msaada wa malaika ukawalinde washirika wetu wote walioko Dar es Salaam, walioko Mbeya, walioko Arusha, walioko Dodoma, Baba, walioko Marekani na sehemu mbalimbali. Baba, ulinzi wako Bwana kwa msaada wa malaika uende pamoja nasi, uende pamoja nasi tunapoelekea mwisho wa mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Rabakaseke ribokantaboria ramakapoboseke ribokoseke rimakapose rimakaposi rabose kantaboria. Baba, kwa msaada wa malaika, kwa msaada wa malaika, kwa msaada wa malaika, kwa msaada wa malaika, Bwana ukaachilie ulinzi wako, ukaachilie ulinzi wako, ukaachilie ulinzi wako katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Mwisho wa mwaka huu utakuwa salama kwetu katika jina la Yesu, kwa maana malaika wameweka kituo wakitulinda usiku na mchana katika jina la Yesu. Amen. Ombi ukiwa umesimama, kwa sababu muda wetu, ombi inayofuata wakati huu tunakwenda kuomba Bwana kwa msaada wa malaika, kwa msaada wa malaika. Unajua Biblia inasema kwa kitabu cha Mathayo 13:39. Tusome kwanza andiko ili kwamba uweze kuelewa ombi unalotaka kuomba, uweze kuelewa kwa uzuri zaidi. Mathayo 13:39. Biblia inasema kwamba yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Haleluya! Na wale wavunao ni malaika. Ndio maana nimesema kwamba tusome kwanza ile andiko ili kwamba uweze kuelewa ombi. Ombi mahali hapa tuone mbele za Bwana kumwambia Baba, kwa msaada wa malaika wa mavuno. Biblia inasema kwamba avunaye ni nani? Ni malaika. Kwa msaada wa malaika wa mavuno, tupe mavuno makubwa ya watu kuokoka wiki hii yatakayopelekea maongezeko katika ibada zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Baba, kwa msaada wa malaika wa mavuno, tupe mavuno makubwa ya watu kuokoka wiki hii yatakayopelekea maongezeko ya ibada zetu wiki hii katika jina la Yesu. Nena mbele za Bwana, mwambie Baba akaachilie malaika wa mavuno, akaachilie mavuno ya watu kuokoka, ya watu kumrejea Bwana, ili kuliongeza kanisa lake, ili kuziongeza ibada zetu wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba akaitumie huduma hii ya Redeemers Assembly Church Mission kwa msaada wa malaika, watu wengi kuokoka. Baba, tunapokuja mbele zako tena asubuhi ya leo Bwana, tuko mbele zako tukuhitaji Bwana kwa msaada wa malaika wa mavuno. Baba, ukaachilie mavuno mengi katika huduma yetu, ukaachilie mavuno ya watu kuokoka yatakayopelekea ibada zetu kuwa na maongezeko katika jina la Yesu Kristo. Baba, usinyamaze kwa msaada wa malaika. Baba, wainjilisti tunapotoka kwenda kufanya uinjilisti, Baba ukokoe, Baba, kupitia mitandao yetu ya kijamii, Baba ukokoe, Baba, kupitia ibada zetu mbalimbali, Baba ukokoe wiki hii, Baba, kupitia washirika wetu wakiwa na majirani zao, Baba ukokoe mavuno mengi, malaika wa mavuno akawe juu ya huduma yetu ili kuwezesha watu wengi kuokoka, ili kupelekea maongezeko katika ibada zetu katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Bwana, mwana wa Mungu, mwambie Baba, mwambie Baba aachilie malaika wa mavuno juu ya huduma yetu wiki hii, tukaone watu wengi wakiokolewa, watu wengi wakifunguliwa, watu wengi wakimjua Bwana kwa msaada wa malaika katika jina la Yesu Kristo. Raba kantaboseke ribose kantaboria raba kapaboseke rima kaposeke rima kaposika rama kaboseke ribose kantaboria rama kaboseke. Baba, kwa msaada wa malaika tukone Bwana maongezeko na watu wengi kuokolewa, ili kupelekea huduma yetu, kupelekea ibada zetu kuwa na maongezeko. Baba, tunakushukuru kwa msaada wa malaika wa mavuno katika jina la Yesu Kristo.
Tumemwomba Bwana. Tunaamini ya kwamba tutakwenda kuona watu wengi wakiokoka wiki hii katika jina la Yesu. Na tutakwenda kuona ibada zetu zikiongezeka kwa mavuno, kwa msaada wa malaika wa mavuno. Tutakwenda kuona ibada zetu zikiongezeka katika jina la Yesu. Kama mnaamini, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Ombi na kwenda kuomba wakati huu, watu wa Mungu, hatuwezi kuwa mahali hapa halafu na wachawi wakatawala mahali hapa. Hawezi tuwe Kimara na shetani atawale Kimara. Kwa ombi kwa dakika chache tunakwenda kuikomboa mitaa yetu ya Kimara, kuitoa katika mikono ya wachawi, kuitoa katika mikono ya shetani na kuipeleka mbele za Bwana. Ukisoma Biblia kile kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wa 11, 12 11, Biblia inasema jinsi walivyomshinda, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa, hata kufa. Rudia nyuma yangu haya maneno, sema: kwa damu ya Yesu tunakomboa mitaa ya Kimara kutoka mikononi mwa shetani na kuiweka Kimara mikononi mwa Bwana Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, anza kuikomboa mitaa ya Kimara, kuitoa katika mikono ya wachawi, kuitoa katika mikono ya washirikina, kuitoa katika mikono ya shetani na kuiweka mikononi mwa Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaikomboa mitaa yote ya Kimara iliyokamatwa na wachawi, iliyokamatwa na washirikina, katika roho mbalimbali, katika roho za ulevi, katika roho za uzinzi, katika roho za uchawi na ushirikina. Kila mtaa uliokamatwa ukitumikishwa na shetani hapa Kimara tunakomboa kwa damu Yesu, tunakomboa kwa damu Yesu. Shetani, toa mkono wako kwa mitaa ya Kimara, toa mkono wako kwenye barabara za Kimara, toa mkono wako kwenye nyumba za Kimara, toa mkono wako kwa watu wa Kimara, toa mkono wako kwa vijana wa Kimara, toa mkono wako kwa baba na wamama na watoto wa kiume na wa kike wa Kimara, toa mkono wako kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Mapepo na majini yaliyokamata mtaa huu tunapeleka moto, moto, moto. Peleka moto kwenye nyumba zote za Kimara, peleka moto kwenye nyumba zote za Kimara, kwenye barabara zote za Kimara, ili kuteketeza wachawi na washirikina, kuteketeza majini na uchawi na uganga uliowekwa juu ya mtaa huu. Teketeza, teketeza, moto, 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 moto. Kila uchawi, kila majini, kila mapepo yaliyokamata mtaa huu, teketea, teketea, teketea katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu tunatangaza na kutamka kwamba mtaa huu umekombolewa katika jina la Yesu Kristo. Anza kukabidhi sasa mikononi mwa Bwana. Baba, tawala katika mtaa huu wa Kimara. Bwana Yesu, tawala nyumba zote za Kimara, miliki nyumba zote za Kimara. Baba, Kimara tunaileta mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, uwe yote ndani ya yote katika mtaa huu wa Kimara katika jina la Yesu Kristo. Rama kapaseke ribokoseka rama kataboria rama kaboseke ribokoseke rama kabosi rama kaboseke katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa maana mtaa huu umekombolewa katika jina la Yesu. Kama naamini, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Yaani wakati tunaomba, vibwengo vilikuwa vinaungua katika jina la Yesu. Wachawi walikuwa wanaharibiwa katika jina la Yesu. Yaani majini yalikuwa kwenye vyumba si wapi wapi wameficha, yalikuwa na kipara cha moto katika jina la Yesu. Na hatutanyamaza mpaka tuone haki ya Kimara imepatikana. Anasema hata nyamaza hadi haki Yerusalemu itakapopatikana katika jina la Yesu. Wakati unakwenda kuomba kwa ajili ya ibada zetu za wiki hii. Sasa kile kitabu kile cha Kutoka 40:34 ina kwamba ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumapili. Kutoka 40:34 Biblia inasema kwamba ndipo leo wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Tutakwenda mbele za Bwana kuomba utukufu wa Bwana ukaijaza ibada yetu ya Alhamisi na ibada ya Jumapili katika jina la Yesu. Sema, Baba, inuka kwa uwepo wako, itokee ibada yetu ya Alhamisi na Jumapili hii kupita kawaida. Jifunue wazi kwa kila atakayehudhuria, aone utukufu wako katika jina la Yesu. Nena mbele za Bwana, mwambie Baba akajifunue katika ibada yetu ya Alhamisi na ibada ya Jumapili kwa uwepo wake katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uweza, Baba usebarike Bwana, tuko mbele zako wakati una majira ya Bwana, tukiomba Bwana uwepo wako katika ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumapili. Bwana ukajifunue wazi wazi kwa kila moja moja atakayehudhuria katika ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumapili hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuhitaji katika ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumapili. Uwepo wako Bwana uende pamoja nasi, uwepo wako Bwana uifunikize nyumba hii, uwepo wako Bwana uwe juu ya kila moja moja atakayekuja mahali hapa katika ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumapili katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukasema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake. Baba, kwa nguvu ya uwepo wako ukawakusanye wengi Bwana na kuwaleta katika ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumapili hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa nguvu ya uwepo wako ukalitume neno la wakati katika ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumapili hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa nguvu ya uwepo wako ukaachilie usemi juu ya mtumishi wako atakaposimama katika ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumapili. Baba, kwa nguvu ya uwepo wako ukaachilie neema ya wokovu katika ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumapili. Baba, ukajifunue, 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 ukajifunue kwa utukufu wako, kila moja moja akakuone katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa uwepo wako unakwenda kutenda mambo makuu katika ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumapili. Baba, nakushukuru Baba, nakutukuza. Anza kuibariki siku yako, anza kuibariki siku yako, itamkie neno siku yako. Ayubu anasema, je, umeiamuru siku yako? Je, umeiamuru asubuhi yako? Baba, katika jina la Yesu, tunapojiandaa kuondoka mahali hapa baada ya maombi ya Bwana, Baba, siku yetu ifanye kuwa ya baraka kila tuingiapo, kila utokapo, e Bwana, baraka zako na neema yako e Bwana ziende pamoja nasi, ukatubariki tuingiapo na utokapo, na kwa msaada wa malaika Bwana ukatufanikishe na kutupeleka katika baraka zetu ulizoamuru juu ya maisha yetu sisi na familia zetu na washirika wetu na huduma yetu. Baba, asante kwa kuibariki na kuifanya mpya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Na kwa niaba ya baba yetu Apostle Emmanuel Simiyu Mchuta, natamka kwamba siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Neema iliyoko juu ya baba yetu iwe juu yako katika jina la Yesu. Nenda urudi na ushuhuda katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.